Hitajika kwa viumbe hai ikiwemo binadamu na mimea. Binadamu tunavuta hewa ya oksijeni na kutoa carbon dioxide, lakini mimea huvuta carbon dioxide na kutoa oksijeni. Tarehe 7 Septemba ya kila mwaka ni siku iliyoidhinishwa na Umoja wa Mataifa kuwa ni siku ya hewa safi duniani katika anga la bluu, ili kutoa elimu na mafunzo mbalimbali juu ya utunzaji wa mazingira. Dr. Abdul amezungumzia umuhimu wa kuvuta hewa safi na madhara ya kuvuta hewa chafu.
Ukivuta vizuri hewa ya oksijeni, ina maana ina faida nyingi kama zifuatazo. Ya kwanza tunasema ni kwamba huwa inaongeza au inasaidia kuweka sawa mfumo wa kinga malazi. Nikisema mfumo wa kinga malazi, nini maana ya kinga? Kinga ni ile hali ya mwili kuweza kudhibiti viini vya magonjwa, sawa? Kwa hiyo mtu akiwa anavuta hewa safi ambayo oksijeni tunaizungumzia, ina maana mfumo wake wa kinga utakuwa uko vizuri sana. Faida nyingine tunasema ni kwamba huwa inasaidia kuongeza, tunasema ni kwamba kuboresha akili. Akili pia tunasema ukivuta hewa safi au ukivuta hewa vizuri, akili yako inakuwa vizuri sana. Hewa ya carbon dioxide kwa kwetu tunasema ni kwamba huwa kipindi cha mchana hata cha usiku pia huwa ni kama hewa chafu inatafsirika, sawa? Kwa hiyo binadamu akivuta hewa chafu kwa wingi, ikiwemo hewa ya carbon dioxide, kitu kinachotokea ni kwamba pale huwa inaenda kuharibu mfumo wa upumuaji. Nikizungumzia mfumo wa upumuaji nazungumzia mapafu.
Pamoja na hayo, ameshauri jamii kutunza mazingira ili kupata hewa safi.
Lakini kingine tunashauriwa ule ukataji wa mkaa, sawa? Kuna watu, serikali kuna muda unaona inaweka limitation kwa ajili ya kupunguza miti au kuondoa miti bila ya kupanda mingine, ni hasara kubwa. Kwa hiyo kwa ushauri tunasema ni kwamba tunatakiwa tupande miti katika maeneo yanayotuzunguka, lakini pia tutunze vyanzo vya maji. Vyanzo vya maji vyenyewe vinasaidia kumaintain upatikanaji wa miti na hewa safi inapatikana kwa wingi mno.
Kwa upande mwingine, matumizi ya vyombo vya moto kama pikipiki na magari ni moja ya sababu za uchafuzi wa hali ya hewa. Kwa kuona hilo, kampuni ya Revo ni wauzaji wa pikipiki za kuchaji, na hapa meneja msaidizi wa masoko Flora Richard Chale anasema.
Revo ni kampuni ambayo inajihusisha na uuzaji wa pikipiki au baiskeli ambazo hazitumii mafuta, zinatumia chaji. Unachaji, unatumia tu kama unavyokuwa unachaji simu, unaitumia tu kwa matumizi yako. Kwenye utunzaji wa mazingira, cha kwanza, hazitoi moshi. Ule moshi ndio hivyo unaleta hivyo nini uchafuzi wa hali ya hewa, kwa hiyo hazitoi moshi na pia hazina kelele. Kuna hiyo inaitwa noise pollution, hazina. Yaani hizi ukiendesha ni hazitoi kelele kama pikipiki za kawaida. Kwa hiyo unapita zako tu hivi, spidi yake ni kubwa hivyo, lakini haitoi kelele, haitoi moshi hivyo. Yaani iko vizuri. Nawashauri, yani hizi pikipiki ni very convenient, bei yake ni rafiki kwa nanilia kwa amini kwa Watanzania, na pia ni yani zinakusaidia, yani kwenye savings zinakusaidia. Kwanza una save muda, yani hauna tena ile adha kusema niamke asubuhi kuwahi usafiri.
Nao wadau mbalimbali wamezungumzia umuhimu wa pikipiki hizo kuwa zinatoa fursa mbalimbali na kutunza mazingira.
Hizi ni salama zaidi, hazina uchafuzi wa hali ya hewa kwa sababu pikipiki ambazo zimetengenezwa kimadhubuti kwa kutumia umeme, hazitumii mafuta. Kwa hiyo haziwezi kutoa moshi moshi wala huwezi kuwaza kusema mafuta sijui nini, hapana. Hii inatumia umeme tu wa kuchaji.
Na haitoi moshi kweli. Utunzaji wa mazingira inakuwa iko vizuri, inakuwa iko vizuri sana. Kwa hiyo mimi nawashauri wa Tanzania wa hali ya chini tuchukue, itatusaidia katika mambo madogo madogo, hata kibiashara. Unaweza ukabebea spare, unapeleka mahala sehemu nyingine, unatumwa hivi na hivi, inatusaidia kwa ujumla, unapata.